Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Klabu ya Young African tunaweza kusema wanaendeleza bifu dhidi yake na wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji wao ama beki wa kushoto, captain wa klabu ya Simba Sports Club, hapa anamzungumzia Zimbwe Junior Shabalala Mohamed Hussein ambaye ameweza kutambulishwa rasmi katika klabu ya Young African kupitia bosi wa klabu ya Young African. Sasa tunapozungumza picha zimesambaa zikimuonesha Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani ya uzi wa Young African, uzi mpya kabisa, huku akiwa na bosi wa klabu ya Young African. Hii ni taarifa nzito kweli kweli, pia ni taarifa njema kwa mashabiki wa Young African, lakini taarifa ya masikitiko kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club. Tunafahamu huu ni captain pia ni mlinzi wa zamani kweli kweli, mpaka sasa hivi akitumikia klabu ya Simba Sports Club. Ina maana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumpoteza captain wao ambaye alikuwa akitegemewa kweli kweli. Pia alikuwa akiaminiwa na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club pamoja na kocha mkuu, kocha Fadlu Davids. Hii ni taarifa ya kushtua kweli kweli ambayo tumeweza kuipata hivi punde kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika kabisa, ikimhusisha mchezaji huyo kumalizana na Young African. Ni mtazamo wako kama mwanamichezo mwenzangu? Andika maoni sema section kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.